Kutokana na kuongezeka kwa visa vya uchomaji moto wa shule nchini, Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ametangaza hatua za haraka za kukabiliana na hali hiyo inayozidi kutia wasiwasi katika sekta ya elimu.
Naomba mutanipa ruhusa, nitakaa na baadhi ya wanafunzi. Nipeni ruhusa, nitaweka time nikae na baadhi ya wanafunzi ambao kwamba kutakuwa hakuna makamera. Tutakaa katika ukumbi bila makamera, bila masimu. Ni bora tu, na bila walimu. Walimu nitakaa na wao kando. Hata leo saa 8 I will be meeting the teachers kuwaambia habari ya hii, lakini nikikaa chini nikae na hawa watoto, we need to talk. Ni lazima tuweze kuongea, tujue what is going on with our children in this country.
Akizungumza katika shule ya upili ya St Charles Lwanga eneo la Changamwe, Nassir amesema kuwa ataanza mazungumzo ya moja kwa moja na wanafunzi ili kuelewa changamoto zinazochangia matukio hayo.
What is going on with our children in this country? Tusingojee mpaka mambo yaharibike ndo tuanze kutafuta ati lawama ilikuwa ni ya nani. Sijui kama tumeelewana. Tusingojee na kusubiri mpaka watoto washachoma mashule ndo tuanze kutafutana.
Aidha, Nassir ameahidi kukutana na walimu wote katika kaunti ya Mombasa ili kubaini chanzo cha migogoro na kutafuta suluhu ya kudumu.
So mimi naomba ruhusa yenu wazazi, probably by wiki hii nitaka kukutana na walimu, nitaka kukutana na wazazi wa area nyingine. Kuanzia wiki ijayo, nipeni ruhusa bila walimu, nikae na hawa watoto watoe lile dukuduku lao liko ndani ya roho, niwasikize.
Wakati huo huo, muungano wa walimu wa shule za sekondari na vyuo vya mafunzo ya ufundi nchini KUPPET umetaka serikali kutangaza mapumziko ya wiki moja kwa shule zote nchini kufuatia ongezeko la migomo na vurugu za wanafunzi zinazoendelea kuvuruga masomo.
So our teachers are stressed. And who tells you they will not even burn them in their houses? Some teachers are staying in school. So this is a very risky affair. And I want to advise the government to close the schools and allow our teachers to relax and parents to be sensitized. Let it be a one week.
Muungano huo umesema walimu wanakabiliwa na changamoto za usalama huku ukisisitiza umuhimu wa kuwapa wadau wa elimu muda wa kutosha kuchunguza na kushughulikia mizizi ya machafuko hayo kabla hali haijadhibitika. Wito huo unajiri baada ya wanafunzi 16 kupoteza maisha katika mkasa wa moto ulioteketeza bweni la shule ya wasichana ya utumishi katika kaunti ya Nakuru, tukio ambalo lilizua majonzi makubwa nchini na kuibua maswali mengi kuhusu usalama wa wanafunzi shuleni. Kufikia sasa, zaidi ya shule 50 nchini zimeripotia visa vya migomo na vurugu za wanafunzi, huku baadhi ya majengo yakichomwa moto na mengine kutishiwa kuteketezwa. Ali Shee, Alhajar TV, Mombasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.